Umeona, imekuwa ni moja kati ya vita kubwa sana na beef kubwa sana ambayo linakuwa linaendelea kati ya hawa watu wawili ambao of course bwana wamekuwa ni watu ambao ni mafamous wakubwa sana kutokea hapa 255 na kila mmoja ikiwa anatamba katika engo yake, tukianza na huyu msanii ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana kwenye industry na amekuwa akielevate kwa asilimia kubwa sana. Miaka 15 yake kwenye game imekuwa ni ya kitofauti sana, kwa sababu ameweza kukua kwa kasi, lakini pia na kufanya industry ya music kuzidi kuelevate kwa kasi zaidi. Tunaweza kuona kwamba kuanzia 2009 ambapo ana miaka 20 aliweza kuingia rasmi kwenye industry na kuanza kufanya kazi yake ya muziki, kipindi hicho akiwa bado yupo katika level ya chini ya chini ya chini sana, lakini hivi sasa 2024 namzungumzia mtu mwenye miaka 35, lakini industry ya music yake imeweza kukua kwa kasi na kumfanya pia awe ni mtu mwenye fedha nyingi sana kwa upande wa muziki, lakini pia na muziki wake ndio ambao umekuwa uti wa mgongo wa mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo mpaka hivi sasa. Nikimzungumzia Diamond Platnumz, moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana sana sana, lakini upande wa nyuma bwana ambaye amesababisha jambo hili kuweza kuzungumziwa siku ya leo anaitwa Mwijaku ambaye of course amekuwa ni moja kati ya influencers kutokea hapa 255 na amekuwa aki influence kwenye baadhi ya vitu mbalimbali na kuwa ambassador wa makampuni tofauti tofauti, na wengi wakimfahamu kwa jina la Chawa. Hapa of course amekuwepo anafanya vitu hivyo kwa kuweza kuwasifia mabosi na vitu kama hivyo, na yeye ndiye muasisi pia wa jina hili, mtu ambaye anaitwa Chawa. So ameweza kuwa na beef kubwa sana na amekuwa akienda against sana na Diamond Platnumz kwenye baadhi ya vitu vingi sana ambavyo wamekuwa akivifanya. Pindi ambapo Diamond Platnumz akifanya jambo, basi lazima Mwijaku aweze ku rise up na kuweza kupinga hilo jambo, na of course likaweza kumfanya pia naye mwenyewe azidi kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii siku hadi siku, na hiyo ndo namna ambayo imezidi kumpa priority kubwa sana ya watu kuendelea kumfahamu na vitu kama hivyo, kutokana na kwamba anamsema mtu kama Diamond Platnumz ambaye ni celebrity mkubwa na watu wanampa attention, na mwisho wa siku akimpa ile attention, basi anazidi kupata ma endorsement na vitu kama hivyo. So siku ya leo ameweza kuandika ujumbe huu katika kipande cha Instagram akidai kwamba sawa, na kusomea kama ifuatavyo, akidai kwamba sawa, unatumbuiza kwenye tuzo za CAF leo ile, sema umelipwa bei gani au ndio umelipa taasisi ili ukaimbe upate content, maana na kujua na faili lako nimelipata lote muda huu. So hii ni namna fulani ya ujumbe ambao ameweza kuzungumza Mwijaku, ambao of course unaonyesha ni kwa namna gani ambavyo anaponda kile kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, kwa sababu idadi kubwa ya watu iliweza kufurahia kuweza kuona Diamond Platnumz anaenda kuperform katika CAF Awards ambazo of course ni awards kubwa sana ambazo zinaangaliwa duniani kote, kutokana kwamba kuna wachezaji ambao wanacheza Afrika na kuna wachezaji ambao wanacheza mabara tofauti tofauti, bara Amerika, bara Asia, ambao of course bwana huko kote wamekuwa na timu zao wanazochezea. So kuna macho ya timu tofauti tofauti ikiwa inaangalia tuzo hizi ambazo zinatolewa pale Marrakesh, Morocco. So kwa Diamond Platnumz kupata nafasi ya kuweza kuperform pale ni kitu kikubwa kinamfanya zidi kutambulika duniani kote. So changamoto ambayo inakuja ni kwamba Mwijaku bwana ameweza kufunguka ya kwamba Diamond Platnumz hajalipwa yeye kwenda kuperform pale. Nakumbuka Diamond Platnumz popote anapopandisha kwenye stage basi ni takriban milioni 400 anakuwa anapata dola 150,000 ambayo of course anakuwa analipwa ili kuweza kuperform. So Mwijaku akataka kujua kwamba aliweza kulipwa na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz hajaweza kuonesha reaction ya kuweza kumjibu kwa sababu hivi ni vitu ambavyo kwanza ni personal issue, ni yeye na management yake ndiye ambao ana close the deal na kujua kwamba ni vitu gani viweze kukaa sawa. Nakumbuka kuweza kwenda Morocco, kuweza kuwalisha madansa, kuweza kuwafanya wakae katika hotels na mwenyewe kukaa hotel, management nzima, team nzima kuweza kukaa, ni gharama kubwa sana ambazo zinakuwa zinatumika. So hiyo inamaanisha kwamba amelipwa fedha, ndio maana ameweza kuweza kumudu mahitaji hayo mengine yote ambayo yanakuwa yanahitajika kwa siku hizo kadhaa ambazo atakuwepo kipande cha Marrakesh, Morocco. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho.